Sio ubishi. Yaani wewe ndio mbishi. Yaani mimi unanibishia mimi hata mimi.
Lile jambo nimesikia jana mimi kwa masikio yangu tarehe 8 mwezi wa 4.
Yaani wewe, yani kutoka hapo unaona hii simu yangu tu imezima, lakini ningekuonyesha kwenye sio la tarehe 8 ya uzinduzi ndio Dar es Salaam kule.
Wewe unazungumzia jambo gani? Si uzinduzi wa JAMAATUL KHEYR Mbagala Kingugi. Hiyo ni tarehe 8 mwezi wa 4 shehe, nakwambia tarehe 8 mwezi wa mimi mwenyewe nimesikia kwa masikio yangu.
Yaani wewe ndio huelewi. Yaani hii simu yangu kama haijazima, ningekufungulia kwenye mitandao yote imejazwa.
Jamani. Sijapata kuona Waarabu wabishi kama wewe.
Facebook, YouTube, Insta yote imejaa humu tarehe 4 mwezi wa 8 elfu.
Vyombo vya habari vyote vinatangaza hilo jambo. Na mimi kila nikisikia habari za JAMAATUL KHEYR, kila nikisikia habari za Sheikh Yusuf Diwani, lazima nitigie sikio langu kwa umakini zaidi. Ni tarehe 8 mwezi wa 4 Mbagala Kingugi.
Ubishani wako wewe ndio umekuponza.
Jamani.
Siku zote sisi tunabishana kama mpumbavu, lakini hili jambo la umuhimu siwezi kubishana nawe, nina uhakika nalo.
Mwenyezi Mungu ashushe malaika hapa tuthibitishie jamani.
Ni tarehe 4 mwezi wa 8.
Magapwani, tushia kuongopeana hata siku moja.
Yaani mimi yani ningekuwa niko chini ya msikiti, ningeingia msikitini ningeenda kukwapia ni tarehe 4.
Mimi hata ningekuwa na master sasa hivi ningekuapia wallahi taala ni tarehe 8 mwezi wa 4 Mbagala.
Yaani hapa kama si charge, yani uongo wako ndio ungejulikana leo.
Sijapata kuona watu wabishi duniani kama Waarabu.
Yaani wewe toka Masayoro tunabishana. Yaani imezima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam bwana.
Alhamdulillah.
Naam.
Sasa afadhali shehe wangu utuondoshee ubishi wetu.
Ndio
Huyu rafiki, huyu ndugu yangu huyu mbishi hakuna.
Wewe ndio mbishi shekhe.
Yaani
mwabishana kuhusu nini?
umepata habari ya uzinduzi wa kituo pale Mbagala kwa Sheikh Yusuf?
Mbaga oh, kwa Sheikh Yusuf Diwani.
Sheikh Yusuf yule bingwa yule.
Oh,
Ni tarehe ngapi?
labda nikuulize wewe kwanza.
Huyu mbishi huyu. Naam.
Wewe unasema tarehe ngapi?
Nimemwambia kijana clear kwamba ni tarehe 8 mwezi wa 4 shekhe huyu.
Wewe unasema.
Tarehe 8 mwezi wa 4 ndio.
Yaani mimi na ninaweza nikaapa kwa Allah tarehe 4 mwezi wa 8 2019.
Wewe
Mpaka ameapia.
Yaani nina uhakika nalo. Hii simu yangu tu imezima.
Sasa ndugu yangu, nikwambieni au nikwambie hapa wewe, jambo la
Mwambie naam shekhe. Mwambie. Ndio. Mbagala
Mbagalwa
Mbagala Kingugi.
Kingugi.
Kingugi kuhusiana na uzinduzi wa kituo cha JAMAATUL KHEYR, uzinduzi ambao utahudhuriwa na mashekhe wakubwa
Naam. Cha JAMAATUL KHEYR. Mwambie huyo. Ndio. Naam.
Aswa, hujakosea.
kutoka sehemu mbalimbali,
Ndio.
nchi mbalimbali.
Naam, tunafahamu shekhe.
Utakuwa tarehe
8 mwezi wa 4.
Sikiliza wewe, mbona haraka?
Mwambie shehe huyo.
Utakuwa ni tarehe 4, tarehe 4 mwezi
Tarehe ngapi?
bora tunaona.
wa 8 mwaka 2019.
Ni
Na ukitaka ushahidi, mimi natembea na
hivi. Ngoja, toa ushahidi huo shehe.
Shehe wangu mimi nakupela soda. Yaani ninakunifurahisha.
Toa ushahidi huo.
Shika, shika, shika.
Ngoja.
Hii upate lao la maji.
Mimi nimesikia vizuri kabisa. Tarehe 4 mwezi wa 8 2019 Mbagala Kingugi.
Tarehe 4 mwezi wa 8 2019 Mbagala Kingugi. Ubishi uache time nyingine.
Hapana, huenda labda redio yangu ilikuwa imepoteza mabetri yale, mabetri yameisha huenda.
usipate tabu. Huyu masikio yake yanaonekana yana matege, yaani masikio.
Hapana, labda redio yangu ile, labda mabetri yako imeisha.
Kwa hiyo haya, kwa hiyo sasa hivi ushajua kama
Huenda mabetri yako imeshaisha.
Sasa hivi tarehe ngapi unajua?
ni tarehe 4.
Tarehe 4 mwezi wa 8 2019.
Kwa hiyo ukitangazia na wengine, sio ubishi kama huu, utangazie, uambie watu tarehe 4 mwezi wa 8 pale Mbagala.
Ndio. Naam, hilo limeisha. Kwa sababu najua ni naam shehe, nitatangaza shehe.
Dua kubwa inshallah.
Shukuru sana shehe. Asante sana shehe.
Haya basi, taarifa ndo hiyo, mjue. Na wewe naongea na wewe, kutakuwa na uzinduzi mkubwa wa JAMAATUL KHEYR ukiwa unaongozwa na Sheikh Yusuf wa Diwan, utafanyika Mbagalwa Kingugi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2019. Habari ndio hiyo, usikose, mimi nitakuwepo.